Hi guys, mambo, karibuni katika chaneli yangu SpecyDecorations. Leo nitawafundisha namna ya kupika half cake bila kutumia mayai na wala kutumia maziwa. Yaani hutumii maziwa na wala hutumii mayai na half cake yako inakuwa vizuri. Sasa andaa unga wako kilo 1 kama huu hapo unaoona kwenye beseni. Katika unga wako kilo 1 weka chumvi robo kijiko, weka sukari vijiko 5. Usizidishe sukari kwa sababu kuna wengine hawapendi sukari nyingi katika half cake. Lakini pia weka baking powder. Baking powder kama hiyo unayoiona hapo, hiyo ni baking powder, hiyo inasaidia kulainisha. Lakini pia ukishaweka baking powder, weka pia baking soda. Hiyo baking soda usiweke nyingi sana, weka robo kijiko. Lakini pia weka mafuta. Mafuta ni muhimu katika mchanganyiko wako kwa sababu mafuta yanafanya half cake yako inakuwa laini. Inaweza ikakaa hata siku 2, ikakaa siku 3 na wala isiwe ngumu. Sasa mafuta, jitahidi uweke mafuta. Ikiwezekana weka robo kikombe kwenye hiyo kilo 1 ya unga. Sasa changanya vizuri hayo mafuta yako na huo mchanganyiko wako wa unga. Ukishachanganya vizuri, hakikisha hakuna bonge bonge lolote lililobaki. Ukishachanganya vizuri, andaa maji yako ya vuguvugu kama hivyo nilivyoweka hapo. Ukitaka kupika half cake, ukitaka kukanda vizuri half cake yako, hakikisha kikando kinakuwa kigumu, na ukitaka kikando chako kiwe kigumu, anza kuweka maji kidogo kidogo. Usiweke maji mengi kwa sababu ukizidisha maji unatakiwa uanze tena kupima vile vipimo vyako, uongeze kidogo kidogo na unga juu, kwa sababu unakuwa tena hujakanda half cake, unakuwa umekanda kitu kingine kabisa. Kwa hiyo weka maji kidogo kidogo, hakikisha kikando chako, yaani hilo finyango lako ni gumu, kisiwe kilaini sana, ila kiwe kigumu. Na kikando kikiwa kigumu kinarahisisha au kinasababisha half cake yako inapasuka vizuri. Lakini pia guys, kama bado hujasubscribe channel yangu, tafadhali naomba usubscribe, pia like ili nijue mmependa video zangu, niendelee kuwaletea video zingine simple kama hizi ziwasaidie nyumbani kwa yeyote anayehitaji ukiwa nyumbani. Yani ni vitu vya kawaida kabisa vinakuwezesha kupika kitu kama hicho half cake. Sasa ukishakanda vizuri unga wako umekuwa kama hivyo, hakikisha unaulainisha vizuri, yani ulainike na uchanganyike vizuri. Hakikisha unalainisha vizuri unga wako, kanda na wala usiwe mvivu. Ukishakanda vizuri sasa, umeona hapa imetosha, jiandae kukata. Na niwakumbushe kitu kimoja katika ukataji wa half cake, hakikisha unakata half cake yako inakuwa na kona. Manake hizo kona ndo zinasaidia half cake yako uweze kupasuka vizuri. Hakuna half cake ya duara duniani jamani, ni bora ukate pembe tatu kwa sababu hiyo pembe tatu inakuwa na kona, lakini hakikisha half cake yako ina muonekano mzuri. Na muonekano mzuri ambao watu siku zote wameuzoea ni muonekano wa pembe nne. Lakini pia hata pembe tatu ni nzuri kwa sababu pia inarahisisha half cake yako kupasuka vizuri. Kama hapo, hiyo nakata ni pembe tatu. Kwenye pembe tatu unaona kabisa kuna kona. Hiyo kona moja inarahisisha half cake yako kupasuka vizuri. Na mpasuko katika half cake sio kwamba unatokea bahati mbaya. Half cake yako inatakiwa ipasuke kwa sababu ikipasuka inarahisisha iweze kuiva vizuri mpaka ndani. Sasa ukiwa unaweka hayo half cake yako katika mafuta, hakikisha mafuta yako sio ya moto sana, yawe ya wastani, yasiwe ya moto sana na wala yasiwe ya baridi. Yakiwa ya baridi yatafyonza, hizo half cake zako zitafyonza mafuta, wengi zinawakinai. Lakini pia isiwe ya moto sana kwa sababu itababua. Inaiva wastani, mafuta yako yanakuwa ya wastani, moto wako unakuwa umeweka moto wa kawaida. Usiwe moto mkali wala usiwe moto mdogo sana, maana moto ukiwa mdogo half cake zako zitafyonza mafuta, na half cake ikifyonza mafuta inakinai ya haraka jamani. Nyewe wenyewe mnajua.
Sasa kama hivyo, jitahidi ugeuze vizuri, usiache half cake yako ikaiva upande mmoja, ikakaa upande mmoja, kwa sababu upande mwingine itakusumbua kugeuka. Ni kama hivyo jamani, half cake zetu nimeshazichoma hapo, zimepasuka vizuri kama mnavyoona. Hakikisha unafuata process zote nilizokuambia katika ukandaji wa half cake, utapata matokeo mazuri. Kama kuna kitu umekosea, naomba uniulize katika comment. Kama unafanya kama nilivyofanya mimi na bado hazipasuki, please naomba uniulize kwenye comment, nitakujibu. Half cake zetu ndo hizo zimetokea, ni nzuri, ni laini jamani, kama mnavyoziona. Karibuni.